Ili mradi amependeza labda kwenye nguo.
Au mwingine lazima awe na nundu nyuma.
Sasa kwa mfano watu hawa ambao wanamvutia Juma na wananivutia mimi hawezi kupendeza wakivaa nguo ya aina moja. Kuna nguo inamfiti huyu, kuna nguo inamfiti huyu.
Ndio. Ndio.
Lakini tunapozungumzia jezi hizi na hiyo concept ya kuweka pattern ya manake kwenye nguo, kwenye design, kila unachokiona pale kimerudiwa rudiwa, ile ni pattern.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sawa. Sasa kuweka ile pattern ya tarehe, obviously pale wamedili na hisia za mashabiki wao.
Ndio.
Kwa kujua kwamba bwana hiki kitu mashabiki watakifurahia. Sawa. Inawezekana labda Juma wewe au approve, inawezekana mimi si approve, lakini wameangalia kitu ambacho kitawafurahisha mashabiki wao.
Yeah. Walisepa.
Na kwa vyovyote mimi naamini kwamba mashabiki wa Yanga wamefurahi.
Yeah.
Ndio.
Sasa mbona hapo hawajaweka jezi ya Simba?
Umeelewa?
Kwa sababu kuna mtu atashindwa kuelewa ni watu gani walisepa.
Sasa hiyo ndio kazi ya sanaa.
Ah, wenyewe wanaelewa.
Hiyo ndio kazi ya sanaa.
Safi kabisa.
Kazi ya sanaa ni ujumbe kufika.
Kulenga kugonga sipolenga.
Na ujumbe huwa unafika kwa mlengwa. Kwa hiyo wewe inawezekana sio mlengwa, lakini walengwa wenyewe wale wenye Yanga yao
Yeah. Wanajua.
Juma, wanaikaje jezi ya Simba kwenye jezi ya Yanga?
wanajua nini kimeendelea.
Walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Hapo mnaongea kama wabunifu
Mimi nazungumza hivyo kwa sababu mimi nina uzoefu kwenye hii shughuli na nimewahi kudesign jezi za timu hiyo hiyo na zikavaliwa.
Ndio.
za Yanga.
Yes, mimi nimewahi kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa nyuma ya lebo ya Bongo. One of the first people kabisa hapa Tanzania ambao wamewahi kufanya hizi authentic designs.
No. Ndio.
Na kuna jezi ambayo Yanga walivaa kwenye msimu wa nadhani ilikuwa ni 16 17 ile. Siku wanapewa kombe walikuwa wanacheza na Mbao Mwanza kule.
Ndio.
Ah, okay. Yeah.
Sawa. Kuna jezi moja iliingia sokoni na mimi ni moja kati ya watu watatu ambao tulishirikiana kudesign.
Kwa hiyo kumbe kwa kifupi kamanda, jezi hizi na designing zilizofanyika kwenye jezi hizi ambazo zimetambulishwa jana, jezi ni nzuri.
Kwa mfano kama mimi kiukweli naamini zile za designer aliyepita kwangu mimi zilikuwa zinanivutia kuliko hizi sasa hivi.
Kwa hiyo hizi sio nzuri.
Lakini sijasema sio nzuri. Kwa sababu mind you pia mimi sio mlengwa, yani mimi sio mlengwa. Zile jezi
Lakini kama za mwaka jana zilikuwa nzuri, zilikuvutia kuliko za mwaka huu, na wewe ukuwa mlengwa.
hata za miaka yani kwa jezi zote ambazo zimewahi kuwa designed na yule designer aliyepita, I thought he did a superb job
No.
Okay.
kuliko hizi za sasa hivi, kwa sababu ukiniuliza kwa nini, na sababu zangu za kitaalamu ambazo pengine labda hata hao walio design jezi za sasa hivi wanaweza wakanishawishi wakaniambia kwamba bwana, hii unajua tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi kuachieve lengo hili na hili na hili, na nikawaelewa.
No.
Unajua uzuri ama ubaya ni kwamba kwenye haya masuala ya jezi ama masuala ya kitu kinachovutia macho yako, wakati mwingine inawezekana mtu usiwe sahihi kuweka mjadala kwa sababu ni kile ambacho wewe unaona. Sawa.
Kabisa, kabisa.
Mimi huwa nawatolea watu mfano, nani anakumbuka jezi za Man United zile zilikuwa kama za pundamilia hivi waliwahi kutoa.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Zile jezi zilipotoka, opinion ya mashabiki wengi wa Man United ilikuwa hizi jezi bwana sio nzuri.
Walivikataa. Yeah.
Opinion ya watu hao hao ikaja kubadilishwa na kitu kimoja kidogo sana. Ilifanywa photoshoot moja hivi ya Adidas na David Beckham. David Beckham akaonekana amevaa ile jezi kwenye uwanja wa mazoezi hivi, amepiga na bukta yake moja na six zile, afu kapiga ametulia hivi.
Kabisa.
Yes, that. Na jezi hiyo hiyo ambayo ilikataliwa ikaja kuwa ndio jezi iliyoongoza sokoni kwa sababu ya photoshoot ya mtu mmoja ambaye ana mvuto. Ndio maana nikatoa mfano wa kitu kinachovutia. Unajua kuna mtu, kwa mfano mtu kama David Beckham ni aina ya mtu ambaye mvuto wake unaweza kufanya kitu ambacho wewe Ashraf unakiona ni kibaya, kikivaa Beckham unaweza kukiona
Kikawa kikali.
Na kamanda, ni kuongezee kitu.
ni kizuri.
Unajua Yanga ukitazama katika misimu yote wakitoa jezi zao lazima zizungumziwe.
Yeah.
Lazima waje na kitu ambacho mtazungumza. Umeona sasa wamekuja na hii, wamesepa.
Kuja na topic.
Tayari wameshakamata hapo. Twende za msimu uliopita, kuna zile watu wanasema kama kitenge hivi. Tayari umezungumziwa. Kwa hiyo katika hili mimi naweza kusema tu kauli kwamba Yanga wanajitahidi sana kwenda na wakati, na binafsi kwa aliye pendekeza hiki kitu kuwekwa hapa, ndio
Hii kusepa au?
Maana na zile nyingine pia zina maana yake pia.
hii ni kumbukumbu hata vizazi na vizazi huko kwamba bwana, mnaiona hii jezi ya tarehe 8 mwezi wa 3 hii Ibana,
Kulikuwa kuna tukio.
wamesepa nani? Ndio pale sasa mtu anapata fafanuzi
Mtani aliingia mitini.
Okay.
kwamba Simba walikimbia.
Mimi ambacho nawapenda mashabiki wa Yanga ni kwamba wao hawatajali maneno ya watu, na naamini hizi jezi watazinunua tu.
Naam. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu at the end of the day wewe unapokuwa hata mimi ni shabiki wa Man United na nadhani nina kila jezi ya Man United.
Zipo mtaani tayari. Sure.
Kama kuna ambayo sina labda ni chache sana. Lakini sio kila jezi ninayovaa. Kuna zingine sizikubali. Kwa mfano mimi jezi ya msimu huu haijanivutia sana kiukweli, ile jezi ya nyumbani nyekundu.
Okay.
Umeelewa? Haijanivutia sana. Kwa hiyo unaweza usinione sana nikiwa nimeivaa kwa sababu hiyo, labda naivaa nyumbani nikiwa nataka kulala labda ama niko home tu.
Ndio.
Lakini mimi machoni kwangu, na mimi ni shabiki wa Man United, haijanivutia. Mimi nimependa sana jezi ile nyeusi ambayo inafanana fanana na jezi fulani ya zamani ile United waliwahi kuvaa nyeusi na ufito wa njano hivi.
Okay.
Ya, na nimeikubali ile nyeupe. Lakini ile nyekundu ya nyumbani haijanivutia kihivyo.
Kabisa.
Lakini ukiingia sokoni utakuta watu wa Man United wameinunua, na hata mimi pia ninayo iko nyumbani, lakini utoniona tu nimeivaa. Nimeiweka nyumbani kwa sababu it's my duty kama shabiki wa United kununua jezi na kuwa nayo.
Na kamanda, umezungumza kitu kizuri sana. Umewataja mashabiki wa Yanga kwenye kuvipokea vitu vyao. Unaweza ukawalinganisha wao na Simba, namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyopokea vitu vyao kwa namna yoyote ile na Yanga.
Kuna utofauti. Unajua mashabiki wa Yanga wako too loyal kwa timu yao pengine kuliko ambavyo kuliko uhalisia. Yaani huwezi kumsikia mshabiki wa Yanga hata anazungumza kitu cha ukweli ambacho ni negative kuhusu timu yake.
Yeah.
Na hiyo wakati mwingine pia hata zamani tuliwahi kuwa na perception kwamba mashabiki wa Yanga timu yao ikiwa haifanyi vizuri hawaendi uwanjani kwa sababu yani wao ndio wako hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Mashabiki wa Simba wanaweza wakaenda uwanjani timu yao ikiwa haifanyi vizuri kwa sababu hawako too emotional kama ilivyo kwa wenzao. Lakini when it comes to kama hivi tunavyoona sasa hivi kwenye kusupport kwa mfano miradi ambayo timu inaifanya, I think Yanga mashabiki wao wako front kuliko mashabiki wa Simba.
Yeah. Hiyo ina faida gani kwenye kuifanya klabu kuendelea kushika hatamu?
No, faida na hasara zipo. Sio faida tu peke yake. Wakati faida zipo kwamba kama hivi jezi ambazo mtu kama mimi naona hazivutii kama za zamani, utawaambia kitu wao wanaamini kwamba zinawavutia.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini pia hasara yake ni kwamba kuna wakati unatakiwa uwe self critical wewe mwenyewe kwa sababu unaweza ukawa na hatari ya kujiambia uongo wewe mwenyewe kama haujipi nafasi ya kujicriticize. Hata sisi kwenye kazi yetu kuna siku unaweza ukawa una siku nzuri ofisini, huwezi kusubiri mpaka Mkai labda aje akwambie ama Juma, wewe mwenyewe tu unafanya self assessment, tunaona.
Kabisa, ni ukweli.
Sasa kama wewe ni mtu ambaye hukubali ukweli, there's no way unaweza ukawa kwenye position ya kupiga hatua kwa sababu utaogopa hata kujicriticize wewe mwenyewe. Yaani huwezi kujiangalia kwenye kioo na kusema kwamba bwana pale sikufanya sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia kauli hii na kuipitisha kwamba mashabiki wa Yanga wanaendelea mambo yao kwa ukubwa zaidi ukilinganisha na mashabiki wa klabu nyingine.
Na even though tofauti sio kubwa sana, lakini kwa miaka ya hivi karibuni mashabiki wa Yanga wako frontline kwenye project za timu yao kuliko ilivyo kwa Simba.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kinaonekana openly kabisa.
Hawa Simba wamekosa kuhamasishwa ama shida ni nini?
Na ndio maana kwa mfano hapana, hamasa ipo, ni wao wenyewe.
Naam. Yeah.
Unajua unapomhamasisha mtu umlazimishi.
Sio wazalendo na klabu yao.
Hata ni wazalendo, wana njia yao tu wenyewe ya kuonyesha huo uzalendo ambayo haifanani na wenzao.
Kwa nini wazito?
Na unajua hizi timu zina hiyo tabia kwa vipindi.
Naam. Oh, ndio.
Yaani hapa tunazungumza miaka hii minne iliyopita.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna miaka minne iliyopita ya kabla ya hapo mashabiki wa Yanga wao walikuwa wanyonge kwa sababu timu yao pia ilikuwa haifanyi vizuri.
Hawakuwa wanyonge kiasi hicho kwa sababu walikuwa mpaka uwanjani wanachangisha bakuli. Bukubuku zilikuwa zinatembea.
Lakini kuna utofauti mkubwa kati ya mwamko ule na mwamko uliopo sasa hivi.
Oh.
Unajua kwa mashabiki wa Tanzania tutaongea ukweli.
Ndio.
Mashabiki wanakuwa loyal zaidi na timu zao kama timu zinafanya vizuri.
Naam.
This time hakuna shabiki ambaye atapata kigezo cha kushindwa kuisupport timu yake. Wataenda uwanjani, timu ina perform vizuri, wanapata matokeo, wamedominate ligi. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuisupport timu yao, wananunua hizo jezi 50,000, wataenda, wataendelea kununua, wataenda uwanjani kwa sababu timu yao inafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kama viongozi wanaamini Kwamba wanatekeleza wajibu wao, wachezaji wanawajibika uwanjani, vikombe vinaonekana. Kwa hiyo shabiki anaona hana tena sababu ya yeye kushindwa kwenda kununua jezi au kushindwa kwenda uwanjani kwa sababu timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ndo moment zinakuwa hivi. Yanga hawezi kukaa hapa milele wakiendelea kuwa na huu ubora. Yaani ups and down kwenye maisha football yanakuwa hivyo. Unaelewa? Na ndio maana hata hao before hapa miaka 4 Simba tulikuwa tunasema kwamba si walichukua tuzo ya mashabiki bora Tanzania hapa. Hawakuchukua kwa bahati mbaya, ni kwa sababu walikuwa loyal pia na timu zao. Ndio timu ambayo inaongoza pia kuwa na wafuasi wengi kwa mtandao wa Instagram, unaelewa? Sio kwamba mashabiki wako loyal, lakini
Sasa ile sio kwa mashabiki bora kwenye michuano ya EFL.
yes, lakini mashabiki ndo wale wale, kinachowaangusha sasa hivi kwa sababu timu yao pia haifanyi vizuri. Unajua wakati mwingine ni ngumu kwa mashabiki wetu hawa kutamba huko mtaani kwa sababu kama timu inafanya vibaya. Unaelewa? Kuna tofauti mkubwa sana kati ya mashabiki wa huko Afrika, especially Tanzania, na wenzetu huko mbele, kwa sababu timu isipofanya vizuri almost miaka 10, sawa, hiyo timu haiwezi kuwa supported kwenye nchi yetu. Yaani ni watu wachache mno watasupport, lakini ukienda pale Premier League unakutana na timu kama Manchester United mwaka 12 sasa hivi wachukua hana Premier League, lakini wanaongoza kwa kuuza ticket, wanauza jezi kwa sababu wana yale mapenzi na ni loyal kweli kwa timu zao. Kwa hiyo kwetu ni issue tu za moment. This time atakuwa Simba juu, muda unaofuata atakuwa Yanga, inakuwa hivyo yani. Hakuna mtu ambaye anadumu kwenye stage kwa miaka yote yani.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo tutumie kauli hii Evans kwamba mashabiki wa hizi club hususan hizi kubwa mbili ni mashabiki wa matokeo mazuri zaidi, kwa sababu umetolea mfano wa Manchester United haifanyi vizuri, lakini
Sure.
Watu wako mbele.
wanaongoza wako mbele.
Wako mbele, yes.
Tena ukiongelea Man United.